Ni shambuliolarisasi ambalo limemjeruhi mwenyekiti wa serikali za mtaa kata ya Shanwe usiku wa kuamkia leo katika maeneo ya kiunoni na mkononi, huku hali yake ikiendelea kuimarika.
Simfahamu, ila maneno yake anaonekana alikuwa ni mtu wa kutoka Burundi. Rafiki zake alikuwa akisema hivi, "Eh bwana, mimi nimetumwa kuja kubeba roho yako, lazima niibebe roho yako, haki ya Mungu leo zako."
Mimi nauliza hapa ndio kwa mwenyekiti, hapa ndio kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akasema hivi, ngoja nifungue kwanza mlango. Akasema hivi, unataka ufungue mlango? Fungua mlango toke nje nikumalizie. Mwenyekiti aliyosikia hiyo kauli ikabidi, alikuwa ameanza kufungua mlango, ikabidi akaufunga tena.
Na baada ya uchunguzi kufanyika katika mwili wake, imegundulika kweli kuna risasi ambayo ipo ubavu wa kulia, lakini pia ripoti ya madaktari inasema na upande mkono wa kulia, na vinginevyo hali yake inaendelea vizuri.
Nyuso za mashaka zikiwa zimetawala kwa baadhi ya viongozi ambao wanadaiwa kutajwa kwenye karatasi iliyokutwa na majina ya watu wanaotakiwa kuuawa na mtu huyo.
Mgogoro huu una zaidi ya miaka 10 na mgogoro huu umeshachukua hatua mbalimbali pamoja na kufika mahakamani, lakini mwanzoni alikuwa ni mtu mmoja, baadaye wakawa watu watatu, sasa hivi wako watu 17.
Baada ya kutokea, lakini kuna karatasi imeokotwa ambayo na wewe umetajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao unatafutwa na unatakiwa uuawe. Kwa alinijulisha kwa maana ni jihami, ila sio kwa maana ya kunipa taarifa ya kile kilichokuwa kimetokea.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Katavi Alhamad amesema jeshi la polisi lipo kwenye uchunguzi la tukio hilo na mara baada ya kukamilika taarifa rasmi zitatolewa. Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.